Mpambano wa Lowassa, utafiti wa Reddit uliofichwa wa wabeba urais 2015 ndio kichwa cha habari kinachonadi gazeti la Tanzania Daima. Vile vile tunaona kwamba ajifungua ni habari zilizopo ukurasa. Katibu mkuu wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa akiwa kwenye moja ya mikutano yake aliyoifanya hivi karibuni, na kulia ni waziri mkuu aliyejiuzulu Edward Lowassa akiwa kwenye moja ya mikutano yake aliyoifanya hivi karibuni. Ukawa wa msusa JK wasema kutohudhuria ufungaji wa bunge. Mbatia Lissu wasema Makinda ni dhaifu. Hiki au hii ni wiki ya hukumu Dodoma. Katika ukurasa wa pili gazeti Tanzania Daima ni kwamba Ukawa wa msusa Kikwete, Makinda kama sita. Na katika habari picha ni mwenyekiti wa NCCR Mageuzi James Mbatia akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana kuhusu mwenendo mbovu wa bunge. Katika ukurasa wa tatu ajifungua mnyonga mtoto na maji marefu azidiwa bungeni. Katika ukurasa wa nne mpambano wa Dr. Slaa na Lowassa ndio habari kuu katika ukurasa huo. Ukurasa wa tano chumba cha mwalimu wa kinyesi chaogopwa, wiki ya hukumu Dodoma na mpambano ni habari kama tulivyoiona kutoka katika ukurasa wa nne. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Tanzania Daima, ikiwa ni habari za michezo, ambapo habari kuu ni wachezaji Yanga kupimwa afya leo na kocha Simba atambia kikosi. Habari picha ni kocha wa Simba Dylan Kerr akiwapa mazoezi wachezaji wa timu hiyo kwenye uwanja wa Sigara cha Ng'ombe jijini Dar es Salaam mwishoni mwa wiki. Stars ya Mkuna Mkwasa, kikosi kinarejea leo kwa ndege ya Rwanda. Kiachana na gazeti la Tanzania Daima, hapa tuna gazeti la Habari Leo. Habari kuu, Kikwete kataeni wanunua uongozi, aonya kamwe si watu wema wataifikisha nchi pabaya, asisitiza wasisikilizwe wakataliwe kwa macho makavu, ataka viongozi wa dini kushinda vishawishi vya wanasiasa. Na katika habari picha tunamwona Rais Jakaya Kikwete akimpongeza askofu mkuu wa Diocese ya Kaskazini Mashariki ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dr. Stephen Munga wakati wa maadhimisho ya Jubilee ya miaka 125 ya diocese hiyo yaliyofanyika katika viwanja vya Mbuyukenda mjini Tanga hapo jana. Habari nyingine katika gazeti hili ni pamoja na muswada wa petroli wapita, wabunge waonya gesi isigeuke laana nchini, na Shein apitishwa. Ni kikao cha kamati maalum, tumeshaiona hiyo katika taarifa yetu ya habari. Maduka ya jeshi ni kwamba askari wa jeshi la magereza wametakiwa kutumia maduka yenye bidhaa nafuu kujenga makazi bora. Na pia kuna habari kuhusu timu ya taifa. Katika ukurasa wa pili tunamwona mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Ernest Mangu akizungumza na mkuu wa mkoa wa Pwani Everest Ndikilo wakati alipomtembelea ofisini kwake jana. IGP alikuwa katika ziara ya kikazi katika mkoa huo ambapo alizungumza pia na maafisa wakaguzi na askari wa mkoa huo. Kuna habari kutoka ukurasa wa kwanza papo aua mkewe mjamzito na muswada wa petroli wapita. Katika ukurasa wa tatu Shein apita bila jasho na wenye uwezo saidieni wenye mahitaji. Marais wa Afrika Mashariki kujadili hali ya kisiasa Burundi. Ni kwamba wakuu wa jumuiya ya nchi za Afrika Mashariki EAC leo wanakutana katika mkutano wa tatu wa dharura kujadili hali ya kisiasa nchini Burundi. Katika ukurasa wa 4, JK asema wapuuzeni wanunua uongozi, na Jaji Ramadhani asema rushwa ni adui yake. Ukurasa wa 5, waandishi wa habari da wapata uongozi mpya, na VETA wagundua mtego wa panya wa umeme. Ni kwamba mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi VETA kwa kushirikiana na jeshi la wananchi la wanamaji na kikosi cha nyumbu wanashirikiana kutengeneza boti isiyotumia nahodha. Mbona kuna habari mbili hapa? VETA wagundua mtego wa panya wa umeme, na hapa anazungumzia boti isiyotumia nahodha. 157 mbaroni kwa umeme wa kinyemela, na si kila mkaguliwa atafikishwa kortini. Na habari picha ni kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA Awadh Masawe akitoa maelezo ya maboresho yanayoendelea kufanyika katika bandari ya Dar es Salaam kwa ujumbe wa Benki ya Dunia ambao ulifanya ziara bandarini hapo mwishoni mwa wiki. Kushoto ni makamu wa rais wa Benki ya Dunia kanda Afrika Mashariki, Makhtar Diop aliongoza ujumbe huo wa Benki ya Dunia bandarini. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo michezo, mashabiki wataka Stars iungwe mkono, Empress aanza kuihudumia jamii, na Messi ashindwa kuisaidia Argentina, makocha wakunwa na Stars Uganda. Na habari picha ni kuhusu ushindi wa nchi ya Chile katika Copa America. Tunamaliza uchambuzi wa magazeti na gazeti la Zanzibar Leo, ambapo NEC Zanzibar yasema urais ni Dr. Shein. Marais Afrika Mashariki kuinusuru Burundi, na majimbo mapya Zanzibar Leo. TBS yaonya matumizi ya nguo za ndani za mitumba, na JK asema viongozi wa dini msishabikie wanasiasa. Katika ukurasa wa pili habari ni kama tulivyoziona katika ukurasa wa kwanza kwamba JK viongozi wa dini msishabikie wanasiasa, majimbo mapya Zanzibar Leo. Ni kwamba tume ya uchaguzi Zanzibar leo inatarajia kutoa taarifa na mabadiliko ya idadi, mipaka na majina ya majimbo ya uchaguzi ya Zanzibar. Bima yaipiga jeki hospitali Chake Chake, na NEC Zanzibar yasema urais ni Dr. Shein. CCM Arusha yaonya watiania, na TBS yaonya matumizi ya nguo za ndani za mitumba. Ni kwamba shirika la viwango Tanzania TBS limewataka Watanzania kubadilika kwa kuacha kununua nguo za ndani za mitumba ili kulinda afya zao.